Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Simanzi na huzuni ndiyo iliyotawala sasa hivi kwa Tanzania nzima na hususan haswa kwa wenzetu waliopo kanda ya ziwa, kwa sababu kuna wenzetu ambao wameguswa kabisa na wapo katika hali ambazo si nzuri, kwa sababu ndugu zao wengine wamefiwa, na wale wengine ambao ni jamaa zao wa karibu sana wamefiwa. Lakini kwa ujumla taifa zima la Tanzania limekuwa na simanzi na huruma na huzuni kwa pamoja, na pia hata mataifa ya jirani na dunia nzima kwa ujumla imeweza kushtuka kwa kile kilichotokea katika MV Nyerere, katika kivuko cha MV Nyerere katika ziwa Victoria. Mtazamaji, kwa taarifa ambazo zilizopo mpaka sasa hivi kwamba bado haijaeleweka ni watu wangapi wamefariki, lakini wasanii wa mziki wa Bongo Flava Tanzania wameweza kuonyesha huzuni na simanzi zao, na wameonyesha umoja ule ambao unatakiwa uwe. Lakini tukianza kuangalia kwa kila msanii alichokifanya, wamefanya vitu fulani hivi kuonyesha kwamba ameguswa na hiki kitu. Tukianza na Juma Jux, anafahamika sana kwa jina la Jux, ameweza kupost katika akaunti yake au page yake ya Instagram. Ameweza kuandika, ameweka kimoji cha moyo kupasuka, ina maana maumivu. Lakini pia ameposti pia mshumaa ukiwa na upo kwenye giza nene, ikiashiria kwamba ni kifo kimetokea na huzuni, mtazamaji. Lakini ameweka hashtag na ameandika MV Nyerere. Lakini pia hata Vanessa Mdee pia naye ameweza kuposti katika page yake ya Instagram, ameweza kuandika E Mungu, alafu ameandika hashtag ya MV Nyerere na kimoji cha huzuni. Lakini pia Harmonize kutoka WCB Wasafi ameweza kuposti pia mshumaa. Hii inaonyesha huzuni na simanzi kwa ujumla imetawala hapa Tanzania kwa ujumla. Lakini pia msanii mwingine Diamond Platnumz ameweza kuposti vile vile mshumaa kwa kuonyesha kwamba ni huzuni na simanzi. Ameweka kimoji fulani cha huzuni na pia ameweka hashtag MV Nyerere. Pia kuna msanii mkubwa kabisa wa zamani kabisa mkongwe, mtazamaji, ambaye ni Professor J. Professor J pia naye ameguswa, ameweza kuandika katika peji yake haya maneno, amesema: E Mwenyezi Mungu tusaidie kivuko cha MV Nyerere kinachofanya safari zake za kati ya Bugarara, sorry mtazamaji, ni Bugorara. Mtazamaji nisamee kwa sababu ni Bugorara na kisiwa cha Ukara katika ziwa Victoria kimezama. Tuwaombee ndugu zetu, jamaa na marafiki, mtazamaji. Lakini pia Maromboso naye ameweza kuposti kimshumaa, mtazamaji. Kwa hiyo Watanzania na Watanzania wasanii na wameweza kuguswa, lakini pia BBC imeweza kuposti kupitia peji yake ya Instagram. Ndio maana nikasema imeshtua dunia nzima. Na mtazamaji, kwa hisia hizi au huzuni hizi walizoonyesha wasanii wakubwa kabisa hapa Tanzania, inaonyesha kabisa ni jinsi gani walivyoguswa na kwa namna moja imeonyesha nguvu fulani hivi. Mtazamaji, tuzidi kuwaombea watu, ndugu zetu waliofariki, na tuzidi kuwaombea na kuwafariji, wapate faraja ya katika kipindi hiki ambacho walichopatwa na matatizo makubwa, hususani wale ndugu zetu au ndugu zao waliofiwa. Mtazamaji, tuombee kwa pamoja Tanzania izidi kuwa katika kuwa imara katika kipindi hiki. Mtazamaji, weka komenti yako hapo, maoni yako yoyote unaohisi wewe inaweza ikawa kupitia peji hii ya account. Ulikuwa na mimi Amsadat, tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye.